Mu gihe M23 ikomeje kwerekana ko ariyo ishobora kuyobora Kongo ikayihindura paradiso, niko Neva na Tshilombo bari guta ibitabapfu bagerageza kurega M23. M23 mu rugendo rurerure hamwe na Irwanda. Mureke murebe ubudasa bw'intare za Sarambwe. Mukande like, subscribe, ikiganiro cyose mucyumve paka mugisoje.
Kivu Kaskazini, daraja Mweya.
Yafika papa mpaka magharibi, kazi kisha isha. Kama ulitoka kule na una jeton tena. Bahebo bana hanako kama haiko aba bakulu aheme bakulu kulubo maje.
Kadogo ile ile ile.
Inshallah
Kamata hii foto ya hapa chini.
Programme.
C'est bien, c'est bien. Ambako mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini Bahati Musanga Erasto ametembelea daraja hili pamoja na daraja Mumbimbi linalopatikana Bweremana, ambako wakazi wameshindwa kuendesha shughuli zao za kibiashara na usafirishaji kama wanavyosema, baada ya daraja hili kubebwa na kuharibiwa na mvua kali.
Tatizo ambayo tunapata kabisa hatutumike gisi ipaswavyo sababu ya hii kilalo ambayo ilikatika.
Huko naona tunatoka huku, wakati tunasema tujielekeze ngambo ya Bukavu, tunafika hapa inakuwa ni vigumu kuvuka. Kuna mara utakutana mtoni inajaa na pikipiki inashindwa hata kuvuka, hata wanyangu.
Hapa ni wapi?
Hapa ni Buganga.
Bweremana. Minova?
Minova.
Ni Minova.
Ndi.
Sasa hii inawahasiri vipi? Inawagusa nini namna gani kimaisha?
Bo, inatugusa kimaisha sababu inaleta yenye iko sawa crise. Crise kwa watu wote. Kwa mama ambao wanarangura mabuliga ngambo za huku yulu inashindwa kuvuka sababu ya ile tu.
Sasa mnaonaje wakuu viongozi kufika hapa?
Kabisa inaleta moyo wa furaha kuona wakuu viongozi wanafika hapa kuyachunguza hapa, na tunajua hivi wamefika tutapata solution ya hii mtoni.
Jina lako?
Jina? Jina ni Accent.
Motari. Habari? Naona umeshukisha vitu, kwa nini?
Njia haiko mzee. Kilalo isha katika.
Mnaomba nini?
Tunaomba msaidizi wa kutusaidia kwa sababu kilalo iko.
Hii kukatika kwa hii kilalo ina hasiri vipi? Inaleta tuseme changamoto gani kwa wananchi wa hapa?
Inatuletea shida sana juu njokwe tunakuliaka. Kama hatufanyi transvile ya Minova Kalungu huku yulo hatuwezi kupata mwaya ya kuishi.
Kufuatia hali hii, viongozi wa mkoa wa Kivu Kaskazini upande wa FC M23 na Kivu Kusini wametembelea eneo hili la Bweremana. Patrick Mbusu Bwangwi ni mkuu wa mkoa wa Kivu Kusini.
Kuja hapa na kolegi wangu wa Nord Kivu sababu hizo wiki zimepita tulikuwa tumepata msiba hapa. Hiyo pont ambayo ina relier province ya Sud Kivu na ya Nord Kivu ilikuwa imekatika. Ndio maana uongozi wa chama imetutuma kuje tuangalie tu tulanse ma travaux za kujenga kuweka pont ya mpya na kuangalia gisi wakaaji wa Kalehe wa hapa Minova wanaweza endelea kazi zao na kutembea bila shaka yoyote, sababu huku na hapa Nord Kivu, hapa ndio mpaka ya Nord Kivu na Sud Kivu, na ndio maana unaona gavana wa Nord Kivu amenisindikiza kuja kuangalia gisi hizo kazi ziko naendelea.
Hii daraja imesababishwa na nini kukatika?
Hiyo ni mvua. Mvua imekuwa na yatu wakati wa mvua sana, na wakati wa mvua hiyo vilalo mingi za hizo eneo ziko na katika. Ndio maana tumeanza kwa hii, lakini tunaendelea na zingine. Sijui kama mmeona wakati tumesimama hapo ngambo ya Nord Kivu, huko wengine kilalo gavana naye yuko najenga hapo na mwami wa Bweremana, tumesimama hapo najo imekatika, najo tuko na jenga.
Bwana liwali wa Sud Kivu, uhusiano gani unao na jimbo la Nord Kivu hasa kuhusu uchumi na maendeleo?
Unajua mimi nakuwaga nasema Nord Kivu ndio CNA wa revolution. Sasa na sisi ndio tunajifuata. Alafu na mahusiano yetu tuko nayo ya uchumi na nini, hapa ndio inaanzia, sababu chakula inatoka Nord Kivu inakuja Sud Kivu na vitu vingine inatoka Sud Kivu inaenda Nord Kivu. Hiyo ni njia moja peke yake, ingine ni hiyo ya maji ya Lake Kivu, lakini hiyo ndio barabara inapeleka chakula na ndio inatuma wakaaji wetu wana exchange chakula, wa montare wanapita ngambo sehemu na sehemu. Ndio maana unaona hiyo fasi iko ya muhimu sana Hizo province mbili.
Kuna hasa chakula inatoka Sud Kivu inakuja Nord Kivu na ile inatoka Nord Kivu na inaenda Sud Kivu. Vipi na chakula hiyo ambayo inatoka Nord Kivu kwa sasa ingali tu chini ama imekuwa nyingi sana?
No, sasa mnajua kama tangu tumefika hapa chakula imeshuka sana, sababu mabarabara zimeanza kufunguliwa. Kama unajua hizo barabara za Masisi, za Rutshuru zote gavana ameanza kuzifungua, na ndio maana unaona chakula inakuwa nyingi sana hata sasa. Ndio maana hiyo kilalo lazima tuimalize, sababu hiyo chakula ambayo inaenda hiyo mapombe de terre manini mashu ambayo zinaenda Sud Kivu zipite kwa hiyo barabara.
Akiandamana naye Bahati Erasto Musanga, mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini.
Hivi vyenye tunaona hapa ndio kwenye gari itakuwa napita, iko saa dale yake. Donc shi tuna lance kilalo inavuka, njo ile maroulette mnaona ile maroulette kule, vile njo vitatusaidia juu kilalo tutaijenga kuinchi kavu, kisha tunaenda na isukuma polepole mpaka gisi takia vuka ngambo ingine. Na iko kilalo iko na maelema za mingi huko ma sagisi huko ni ma appui wake huko nyuma.
Gavana wa Kivu Kaskazini, leo huko Kivu Kusini, tuambie umekuja kufanya nini na nini muhimu wa hapa sehemu tupo?
Muhimu wa hapa saa hii nilisindikiza kolege yangu, kwani mtoni yenye mnaoni na gabula Nord Kivu na Sud Kivu. Tulikuja kuanzisha kutengeneza hii kilalo yenye
Ina umuhimu gani kwako kule Goma?
ina muhimu sana, kwani naunganisha province zote mbili kwa uchumi. Province ya Nord Kivu inatosha chakula, Sud Kivu inakuja Nord Kivu, na Nord Kivu inatosha chakula inaenda Sud Kivu. Ina muhimu sana kwa raia yetu.
Kwa hiyo hakuna tena safari sasa hivi
Safari ya namna
ya kutoka Goma kwenda Bukavu kwa gari.
unaona kilalo na katika leo hii tunauliza engineer anatuambia 4 semaines hivi, 4 semaines tutarudi hapa kufanya inauguration na tunamaliza, tuhakikishe kama raia yetu ya Sud Kivu ya Nord Kivu njia iko.
Kwa jumla uhusiano wenu ukoje kiutawala kati ya Kivu Kusini na Kivu Kaskazini?
Sisi tuko mtu mmoja, sisi kama tunatawala tuko wandugu. Mimi governor wa Sud Kivu ni ndugu yangu na tunaongoza kama wandugu. Kuna shauri ninampatia na yeye kuna shauri yenye ananipatia, tunaongoza kama wandugu.
Tuzungumzie experience hii ambayo unaona jinsi kazi zinaendeshwa hapa hivi, imekupatia fundisho kuona jinsi kazi utazifanya katika eneo zimoja zimoja katika jimbo lako?
Nawaza ndio maana tuko natembea na engineer Esie akutane na engineer wa huyu wa Sud Kivu, waungane, watie akili pamoja, kwani tutengeneze wilalo ya province zote zetu vizuri.
Asante.
Mradi ambao unasimamiwa na maenjinia kutoka Kivu Kusini.
Tuko ku kilometa 147, mtanihurumia Swahili yangu iko mbovu, ya barabara namba ya pili, na iliweza katika mwezi wa tatu, na wakubwa walikuya wakaangalia na wakaamua kutengeneza juu ya kurudisha connection na Nord na Sud Kivu.
Ndio kachanga changa.
Na kwa hiyo walitupatia kilalo ya meta 18 yenye tutaweza tia membele. Tutie ile kilalo, itaomba tujenge kwanja na misingi yenye kilalo itarepose hapo, na ile msingi tunaijenga na magabion, njo ile mnaona tunaanza pale na tutaendelea na panda mpaka tufike ku niveau ya balabala. Après pale tutasécuriser aussi ile msingi, tutabeba ingine mamurs yenye banaita mu Kifaransa mur anel juu ya kuprotéger ile kilalo yetu, na mchanga ikienda kilalo isikianguka.
Pengine engineer, ni kiufundi, kwa nini unatumia huu ufundi wa kutoweka cement lakini unatumia mawe na vyuma?
Sasa hapa unaona kama ni province mbili ambao zina shida na walitulomba kabisa kwa haraka tuweze kufanya kazi. Tukisema tutumie kilalo ya béton na njo kilalo solution yenyiko ya définitive, itatukamata wakati kwa kuijenga kwanja na kwa kuchunga ikauke. Na ndio maana wakubwa walisema tuanze kwanja na solution juu population ziendelee na shirikiana, kisha ile kilalo haiko aseme wanaisahabu ile nayo itakuya baadaye. Na kuko ma préparatifs walishatupatia déjà saki mingi za sima. Kama tunamaliza gari zinaanza pita, njo tutarudilia kilalo ya mzuri.
Kwa hiyo huu ufundi una manufaa?
Manufaa hii ufundi unaotumia ina nguvu.
Ndiyo, haiko ya mara kwanza, tunaitumia mara mingi. Kwanza kumwaka iliyopita tulifanya karibu bilalo tatu, tulishatumika pale Bukavu ku entrée ya ISDR, tulitumika pia hapa ku kilalo ya Tungulu pale Nyamukubi, na kwa hii haiko aseme mara ya kwanza, ni wataalamu kama unaona shie wote tuko wa engineer watatu tunakuya hapa ni juu ya kujifunza tujenge vitu vyenye vitakazi. Haiko kisha miaka 2 wala 3 ndio kilalo itaenda.
Ukiangalia utofauti huu na utofauti wa ile chuma uko wapi kati ya vile viwili?
Utofauti wa
Kujenga hii ya kaingio na kujenga ile ya fer à béton.
gisi nasema hii nayo inakaza na inaenda mbio mbio, tandis que ya béton yoe inakamata muda ya mingi na watu wanateseka. Ukiona njia yenye tulitengeneza ni juu ya kupitisha tu moto na migulu, lakini biashara kutoka Minova kutoka Goma kuenda Bukavu inashindikana, na njo maana wakubwa wanatuomba tupiganishe, ikuwe hata mjuma tatu tumalize kazi, watu wapite kwanje.
Kweli kuonesha. Kuna wenye gouverneur anasema, unaona mnataka jenga hivi. Unaona jinsi hii bulongo iko teketeke.
Ndio
Hii bulongo ukijenga kama hauna nani, hii bulongo itaanguka, iangushe ile matsi.
Kilalo
ndio nilikuwa na explique, tutajenga na tutajengea hapa mmai. Tukisha ijenga tutaprolonger, unaona kule kwenye watu biko ile mur yetu itaenda kabisa mpaka kule.
bale ba mama
Ndio maana tuko na magarion za mingi juu tuprolonger hata mtoni kikuya ile magarion inaioriente, na tunajikaza tushuke chini, hatuwezi jengea yulu sherti tushuke kwanza chini ya mai. Sa mai inaanza tudéranger sana, tushapata profondeur ndio tunaanza sika magarion kule. Donc tukimali na ile kilalo inapaswa anguka.
Kama haiko unajenga tu hapo. Hii yote inaweza kuwa inashuka mmaji.
Ndio
Inaweza kuwa inashuka mmaji.
sagisi hapa mkiona mapiquets zetu, kilalo ni ya 7 mètres ya largeur,
Kuwa gabion. Hakuna maçonnerie.
kile na mur annexe zote ni gabion.
Ni gabion.
Sommier tu ndio tutakia fanya ya béton na armé juu ikie ikala ako bien.
Armé. Ndio.
Na aussi walikuwa nasema hii mtoni samwe na yalaka itaweza pita yule ya kilalo, inomba basikie
Ndio.
Juu ukiangalia, unaona hapa kwenye huyo askari msimamo.
isukume.
Hii mic kwa ya mingi inayalaka inafika pale.
Ndio
etaji unaona iko na shida.
Unaona iko na shusha kilima.
njo maana na shie tunapashwa panda kabisa tufike kuma 7 mètres, ndio itakuwa ya yulu njo hauteur ya
7 mètres à hauteur.
Mai inapanda
portée ya nani, portée ni ya 18 mètres.
Portée itakuwa 18 mètres.
Kilalo yo peke iko na burefu ya 18 mètres, kisha hauteur iko na 7 mètres.
Ndio. Na hauteur ya 7 mètres.
seti.
Ndio 7 mètres. Comme ça mai itakuwa napita nta tutajikaza pasi
Maana itakuwa yulu kabisa hivi.
hii ndio watu watakuwa napita na hii itakuwa na italia kui magravats donc entre huyu na huyu na tupatia hii itakuwa nenda viine kila portée gari napita hivi na vingine vile, donc vyote inaenea kabisa.
Gari inapita
Croquis hivi yenye tuko najenga ni magabion, kisha hii kilalo hii maéléments hivi ndio zitakia ku
na bitasimama hivi.
bitenda na shimama viwili viwili, njo kila moya ni 3 mètres gisi viko pale, maana bitakuwa nakuwa visita njo inakuwa 18 mètres, mais visita rangée 4 mbili mbili njo hivi. Mais kuko ma pivot, kuko maboulon, kuko vingine ma pièces wa kidogo kidogo wenye nabo tuliweka magasin na ndio nasaidia sasa kuisunga na kuikazisha.
Yeze makuru mtakuwa mkunona
Umu ndio mwenye tena napita maboulon ya kuwa naifungia yuko hata na machasse-roue ya kukimbiza pneu kitafika mwisho, kuko ingine pièce yenye inapaswa ibloquer yote tuko na
mabuloza kufunga. Ndiyo tunatia nguvu pamoja.
Uongozi wa Kivu Kaskazini na Kivu Kusini.
Ndiyo.
tunakuwa porte.
Tunaungana kwani hii kilalo inaunganisha province zote mbili.
Alors, ile mavoie iko kuna partie moja hivi. Mapoutre, sasa ile mapoutre inazeeka. Sasa tuirenforce.
Inaleta furaha sana na inatupatia tumaini ya kwamba sasa hii mtoni itajengwa.
Imewasumbua yani
muda mrefu sana, mpaka tunakosa tufanye nini.
Mnaomba nini?
Msaada tu kutoka kwa wakuu viongozi, kuwaza sana juu ya hii mtoni namna gani itajengwa kusudi kazi ziendeke mzuri.
Wanaita nini hii mtoni?
Wanaita Mubimbi.
Nini?
Mubimbi.
Mubimbi.
Ndiyo.
Kabisa inaleta moyo wa furaha kuona wakuu viongozi wanafika hapa kuyachunguza hapa, na tunajua hivi wamefika tutapata solution ya hii mtoni.
Jina lako?
Jina? Jina ni Accent.
Tunafurahi sana juu watusaidie, watutilie kilalo.
Asante.
Irwanda250, an independent news platform built on truth, freedom, and professionalism. We are committed to delivering reliable, unbiased information with transparency and integrity.
Irwanda250, the voice of truth.
Ushobora kwibaza ngo iyo operasiyo ni iyihe?